Toa mgao wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Tumeanza na hospitali 69 nchi nzima. Kwa awamu hii ya kwanza tumepeleka kwenye wilaya mpya, ndiko tunajenga hospitali za wilaya. Kwenye eneo lenu tunajenga Malinyi, wilaya mpya. Tunataka kule Malinyi wao na hospitali ya wilaya ili kusiwe na wimbi tena la kuleta watu Ifakara. Jana nimetembelea pia hospitali inayoitwa ya wilaya lakini kituo cha afya pale Mahenge. Bado wagonjwa wanaopata tabu pale, magonjwa yanayohitaji hospitali ya wilaya wanakimbilia Ifakara wakidhani hapa ni hospitali ya wilaya. Kwa hiyo bado tuna shida. Nataka niwahakikishie wananchi, nimepita mwenyewe hospitali ya huko Mahenge, nimekuja mwenyewe kwenye hospitali hii na niko na katibu mkuu. Namtaka katibu mkuu aratibu mgao wa pili tulete hospitali ya wilaya na tuanze na hapa Ifakara ili iweze kupokea wagonjwa hawa. Eneo hili huku, hii ndio center yenu. Huduma zote zinapatikana Ifakara. Ukienda Mlimba, rufaa yao ni Ifakara. Iwe ni kwa shopping, iwe ni kwa matibabu, iwe ni kwa huduma nyingine, Ifakara. Ukienda Mahenge, hapa ndio rufaa yao, iwe ni kwa shopping, iwe ni kwa matibabu na huduma nyingine, hata kwa usafiri kwenda maeneo ya nje. Ukienda Malinyi vile vile. Kwa hiyo consideration ya kwanza, katibu mkuu, ni Ifakara mji. Hili eneo hili ni kubwa, kule nyuma nimeona nafasi kubwa inatosha. Mgao wote unaokuja wa hospitali ya wilaya wa mwaka huu ilete Ifakara, na hilo eneo pale liandaliwe. Kama eneo itakuwa halitoshi, kuna miundombinu mingine imechakaa, punguza ile, jenga majengo mapya, tuimarishe, tuipanue hii iwe na hadhi kweli ya hospitali ya wilaya. Wodi zile pale hazitoshi. Mganga mkuu alikuwa anapata shida hata kueleza, na mimi namuonea huruma kwa sababu miundombinu haitoshi na idadi ya wagonjwa ni wengi mno. Nataka niwahakikishie wanaifakara huduma hii na hasa tukio hili, hospitali yetu hii ambayo ni kituo cha afya, lakini sasa tunakihesabu kama hospitali ya wilaya, lazima tuboreshe kiwe na hadhi hiyo ya hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye eneo hili, kwa kazi kubwa niliyoiona inayofanywa na madaktari pale, najua swala la huduma ni swala nyeti na kila anayekuja anategemea huduma mzuri zaidi. Kwa msongamano ule na idadi ndogo ya madaktari na kwa kazi na hasa kauli inayosikia kwa wagonjwa kwamba huduma si tatizo, lakini bado hawatoshi. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana madaktari wetu, wauguzi wetu. Kazi mnayofanya pale ni ngumu, nimeiona. Idadi ya watu ni kubwa, lakini bado nilipokuwa na hoji wananchi walioko humu ndani wanasema mnaendelea kujitahidi, endeleeni kuongeza nguvu hiyo, pokeeni wagonjwa hawa, serikali itakuja kuboresha hapo ili mtoe huduma zenu kwenye mazingira rahisi.
Mapokezi mnapokelewa vizuri? Madaktari wanakuwepo kwenye vyumba na lugha yao ikoje?
Uko vizuri.
Yule nesi mkali yule anaitwa nani? Daktari umenifinya mimi. Kweli, lakini mnaridhishwa na angalau huduma zilizopo?
Tunaridhishwa kwa kweli, wanatuhudumia vizuri.
Maanake daktari mkuu anasema kuna mapungufu ya majengo, wodi hazitoshi, hilo ni la kwetu, lakini angalau huduma iliyopo kwa sasa, je, mnaionaje?
Uko vizuri, ila tunaomba huduma ndio kama mnavyosema, kama wanavyosema madaktari, iendelee hivyo, yani waongeze kama walivyosema, lakini huduma tunahudumiwa vizuri.
Vizuri sana. Basi ngoja tupite tuone wodi ya kina mama, tuone na wodi pia wanaume na watoto. Alafu
Ninawashukuru sana madokta wa hapa na madawa yote yalikuwa yanapatikana hapa. Wakisema changamoto ya dawa kwamba labda madawa hamna kwa muda fulani, ni kwa muda mfupi tu, lakini kifupi ni kwamba nimefanywa operesheni hapa hapa, madokta wameshirikiana hapa, wamenifanyia operesheni kubwa tena kubwa sana, ambayo ya kutoa kizazi.
Ambayo zamani ilikuwa ni kila kitu ni wapi?
Ifakara.
Ifakara.
Kwa unalipa nauli yako wewe, wa kukuuguza, ubebe vyakula, kwa ilikuwa gharama kubwa, bora hapa.
Unalipa nauli, kila kitu. Wananchi, mtu atakaposema kwamba mimi sijapata dawa ni kwa muda mfupi, tofauti na zamani. Changamoto kama hii lazima ifanye nini? Itokee. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, madokta hapa wanashirikiana kwa hali na juu, hali ya chini na juu. Kusema kweli, mpaka sasa hivi operation yangu ina miezi 5 tu. Ile ilikuwa inatumia ni kama Ifakara ingekuwa ni gharama kubwa sana. Tunashukuru kwa hilo, ila tuongezee madokta mabingwa hapa.